Sasa wewe ukisema rais anazunguka usiku yote halali, wewe uko na ushahidi gani? Na pia uzungumzie hiyo masuala ya
Umesikia yeye amelalamika? Yeye kama si ukweli, si atalalamika? Yule amelalamika ni Sudi na kunitusi.
Wewe ni matako sana wewe shetani. Wewe tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie na usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote hii Kenya. Na namba 2, utuletee mashamba unasema tumeiba. Hata point moja just bring na useme ndio hii. Sudi uliiba hii, ama William aliiba hii, ama Corona aliiba hii. Wewe ni mtu mafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, unajua sisi ni wanaume tulitahiriwa. Tuko na makende ya kutosha. Matako wewe.
Lazima hiyo ni Sudi.
That is one of the worst interviews tushai kuwa nayo. Number one, the sound. The sound was terrible. The sound was so terrible. And you very many media houses. You didn't have time to prepare for this. You didn't test. Hmm? You knew you were having this interview. And you know sound is everything. Itakuwa the reason why people are going to watch that interview or not. As in, it didn't make sense to me that your sound ilikuwa to the way it was. Ama mlifanya hivyo deliberately ndio watu wasione hiyo interview. Hmm? Number two, the quality of the journalist, the quality of the questions. Oh my God. Yani ulikuwa na feel ni kama, as in, they forgot that they are journalists, wakakumbuka they are Kales first. So they were really focusing on minute things that just don't even make any sense. I'm like, can you improve your questions, bwana? Can you corner this guy? You're not cornering this guy. This guy was just enjoying smooth. As in, sikuwa naelewa. And eventually you ended up allowing Rigathi Gachagua to say whatever he wanted. And his key message was very simple. He doesn't have a problem with the Kalenjin nation. Yeye ana shida nao, yako na shida na President William Ruto na cronies wake, Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi na Farouk Kibet. Na amesema Farouk Kibet, hao watu watatu hivyo, hao ndo the reason why tuko na hii shida yote tuko nayo Kenya, because President William Ruto ametupa away the old advisors, hataki story ya old advisors, hataki story za kina Koskei, you know those old Kalenjin serious people, hataki story zao, anasikiza this young flashy people who have no respect. Then akatuchezea an audio where Sudi anamtukana. As in, you allowed Rigathi Gachagua to control that particular interview. He controlled the narrative. You did not interrogate him properly. As in, I was like, what is this interview, bana? And of course we know you, as in, interview, by the way, interview, it was terrible. For me, it was a 10 out of 100. And nikasikia vitu mingi hapo sana. And you know, thing is, what you allowed Rigathi Gachagua to do is to completely brainwash people into, aliplant a seed kwa akili ya watu. And you know, thing is, what people need to understand is over the time, Rigathi Gachagua has been very consistent in the way he's portraying this particular narrative, and the president has not been responding. So now, ametuambia how vile walianza kukosana, the way president alikuwa amesurroundiwa na maconmen, watu wa wash wash, ule jamaa wa Zimbabwe, but watu wa betting, watu wa gambling, watu wa kamari. As in, he said, president, yani State House iliacha kuwa ikulu ikaanza kukuwa tu place ya biashara. And I actually believe that. I genuinely believe that because kuna photos of president with some very, very questionable individuals. But at the end of the day, is it really the genuine reason why walikosana? Hmm? Because walikosana. Walikosana and he was not very clear why exactly walikosana. But we know actually many of the things that Rigathi Gachagua alisema ni ukweli. But that interview would have been better.
Mheshimiwa Rigathi, are you bitter?
I'm not bitter. Why are you, I'm laughing with you.
Are you bitter? Are you hiyo fallout yako na President Ruto?
No, I'm not bitter. Why should I be?
Are you bitter with him? Is it personal?
No, there's nothing personal.
Because kuna incidences mawili. Ya kwanza ni umecheza this audio, which we apologize on behalf of these people because kwetu sisi that is unprofessional. Ya pili, you said that kama basi State House inafunguliwa watu kuja wakule pesa, basi Wakalenjin pia wakuje wakule.
Wafunguliwe. Ndio.
How does two wrongs make a right? Because unafaa ku come out as a better option kwa sababu umekosoa rais. Now, mbali na kukosoa yale mambo rais hajafanya, Wakalenjin wanataka kusikiza Rigathi Gachagua kama suluhisho ya shida zao. Umesema tangu utoke kwa ofisi ya kwamba hajafanya hii, amefanya hii, that political betrayal. Na it comes out like bado una maumivu na machungu ndani ya moyo wako. Wasikilizaji wetu leo wanataka kukuona kama kiongozi bora Ambaye differences zako na president has come out loud, but it is coming out loud that you still bitter. Now, why would my Kalenjin listeners wa Chamgei FM trust you with
Why are you deciding for me that I'm bitter? You cannot decide for me. I have not said I'm bitter. You have no capacity, madam.
because of because of the expression, Mheshimiwa.
You have no capacity to determine whether I'm bitter or not.
Fair enough, fair enough.
I am saying,
Umemkosoa William. Yes.
Kenyans are very bitter people
So Gachagua yeye amekuja amesema kwamba leo amekuja maswali, na unajua maswali hukuwa mingi, lakini sasa hawa ni kama walikuja na swali moja, na halafu kuna msichana pale ni kama amekuwa anatumiwa maswali tu, amekuwa anatumiwa maswali, akitumiwa yeye ndiye amedominate hiyo ya kuuliza maswali. Anauliza tu, "Are you bitter with William Ruto? Why are you hating Kalenjins?" Hawa, yani kila kitu amekuwa tu anauliza tu about mambo na ukabila tu. Huyo msichana amekuwa tu yani fully mkabila, mpaka nikashangaa. Gachagua anasema mimi nimekuja hapa tuongelee vile jamii ya Kalenjin pia wametengwa kwa mambo maswala na miradi, miradi mingi zinapelekwa kule Nyanza wapi, lakini jamii ambayo ilisupport William Ruto sana, jamii ya Wakalenjin hawana maendeleo hasa, wanalalamika. Ukienda Kericho watu wanalia, ukienda Bomet watu wanalalamika, ukienda Baringo watu wanalalamika. So huyo tena bado tu anazungukia tu kwa ile point moja tu, swali moja aliuliza tu hiyo swali moja mpaka for one hour.
because they were conned and deceived.
I didn't choose.
Waliambiwa watawekwa pesa kwa mfuko. Instead ya kuwekwa zile kidogo ilikuwa imetolewa through taxation. Kenyans are bitter people. Jana wafanyabiashara pale Githurai, when President Ruto was announced the winner, 200,000 people walienda hapo wakachinja mbuzi wakafanya chakula kwa rami wakisherekea. Jana wametumiwa mabuldoza, imewahangaisha. They are bitter people. It's not me who is bitter.
Now, Mheshimiwa.
It's the Kenyan people who are very bitter.
Now, Mheshimiwa Rigathi.
Wale ambaye wakienda hospitali SHA haifanyi kazi na zamani ilikuwa NHIF inafanya kazi, they are bitter.
Yes. Yes.
Wale ambaye wako na watoto wao walikuwa wanasomeshwa wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru, wanapata free primary education. Leo wako nyumbani, they are bitter people. It is not me.
Now, let's say the president has failed. Now, why would he choose you? Tuseme yeye amefail, hajafanya hayo yote umesema. Why would you be a better option?
But madam, if you have been listening to me, nimesema nikiwa president what I'll do. I can repeat if you did not hear. Nimesema mambo ya kuteka watoto nyara na kuwapiga risasi mguu haitafanyika kwa serikali ya Riggy G. Mambo ya free primary education nitalegesha. Mambo ya Linda Mama nitalegesha. Mambo ya dignity ya payslip nitaangalia vile tutapunguza ile pesa watu wanakatwa ndio waweze kupata purchasing power. Watu watakubaliwa kufanya biashara bila kusumbuliwa. Mambo ya demolitions and evictions at night kama ile imefanyika Githurai ama ile inafanyika Dandora, watu wanaangaishwa, wamama, watoto, hiyo maneno haitafanyika. Serikali ya Riggy G itaheshimu freedom of worship. Hakuna siku polisi wataenda kanisani kupiga wamama na watoto na kutumia tear gas. I have explained to you and the Kalenjins have heard me what I intend to do.
So Mheshimiwa.
Hmm? Kwani hamuna professionals kwa hiyo mambo ya media kule maeneo ya hii hawa ndugu yetu wa Kalenjin hamuna professional? Hmm? Mpaka profesa huyu profesa, mimi unajua nadhaningi ni comedian. Sasa ndio umemweka hapo kama mmoja wa kuuliza maswali profesa. Najua profesa, mimi sijajua kama ni mtu amesomea media, lakini nimemuona hapo, yeye ndiye anauliza maswali bwana, naye ati sasa ni professional journalist. Hey! Jameni, mumeitwa muulize maswali, mpatie jamaa ajieleze ni kwa nini anakuja kutetea jamii ya Wakalenjin, awaambie kuna barabara fulani fulani hii walisema wajatengeneza, lakini nyinyi hamtaki hiyo, mnataka tu muulize, we mbona unachukia Wakalenjin? Mbona uko na chuki na William Ruto sijui nini? Kumbavu nyinyi.